E Mungu, uje kutusaidia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nilitoka kwa Baba kaja ulimwenguni, na sasa naondoka ulimwenguni ili niende kwa Baba.
Mungu atawala mataifa yote, utukufu wake wazipita mbingu. Lakini uinama chini kuzitazama mbingu na nchi. Na kumweka pamoja na wakuu, naam, pamoja na wakuu wa watu wake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na milele. Amina. Nilitoka kwa Baba nikaja ulimwenguni, na sasa naondoka ulimwenguni ili niende kwa Baba. Haleluya.
Alipokwisha sema na wanafunzi wake,
Bwana
Bwana Yesu alipaa mbinguni, ambako ameketi kuume kwa Baba. Haleluya.
Alipokwisha sema na wanafunzi wake, Bwana Yesu alipaa mbinguni, ambako ameketi kuume kwa Baba. Haleluya.
Hapana yeyote aliyepaa mbinguni
isipokuwa
yeye aliyeshuka kwanza kutoka mbinguni, Mwana wa mtu ambaye yuko mbinguni. Haleluya. Bwana Mungu Mwenyezi,
Tunakushukuru maana umetumia nguvu yako kuu, ukaanza kutawala. Ndio wakati wa kuwatoza watumishi wako manabii. Sasa wokovu utokao kwa Mungu umefika. Nguvu na utawala wa Mungu wetu umedhihirika. Na Masiha wake ameonyesha mamlaka yake. Mungu akiwashtaki usiku Hapana yeyote aliyepaa mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kwanza kutoka mbinguni, Mwana wa mtu ambaye yuko mbinguni. Haleluya.
Mungu ni mwenye huruma nyingi, alitupenda kwa mapendo yasiyopimika, hata ingawa tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, alitufanya hai pamoja na Kristo. Kwa neema ya Mungu ninyi mmeokolewa. Kwa kuungana na Kristo Yesu, Mungu alitufufua pamoja naye, tukatawale pamoja naye mbinguni.
Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, Washamu maaskofu wakuu, Washamu maaskofu, pendwa sana askofu mteule msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, wapendwa mapadre, wapendwa mashemasi, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, taifa lote la Mungu, Kristo tumaini letu. Wapendwa, leo ni siku ya pekee, ni siku ya kihistoria, ni siku ya furaha na shangwe, ni siku ya neema na baraka kwa kanisa letu la Tanzania Katoliki la Dodoma, na huyu si mwingine bali ni ndugu yetu, baba yetu na rafiki yetu, Askofu mteule msaidizi Wilbrod Henry Kibozi. Nawaomba tumshukuru Mungu kwa mema haya aliyotutendea. Ndugu zangu, tuseme nini? Neema imemiminwa, neema imefunuliwa Dodoma. Hongereni. Dodoma kumenoga, hongereni. Israeli, na nukuu Zaburi ya 118. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hongereni. Wapendwa taifa la Mungu, waskofu ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa kanisa lake na ni alama ya uwepo wa Kristo mfufuka kati ya watu wa Mungu, kwa sababu maaskofu ni waandamizi halali wa mitume. Maaskofu ni mawakili wa kwanza wa siri za Mungu. Maaskofu kwa njia ya Roho Mtakatifu wamefanywa kuwa walimu kweli na halisi wa imani, makuhani na wachungaji.
Uaskofu ni habari njema kwa askofu mwenyewe na kwa watu wanaotumwa kuwahudumia kwa jina la Kristo na kanisa. Katika hali ya kawaida, habari njema inatangazwa, habari njema inashirikishwa na habari njema inaadhimishwa kwa furaha, vigelegele, vifijo na nderemo. Hongereni. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Baba Askofu Mteule Msaidizi Willibrod Henry Kibozi, ambaye Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo wake usiopimika amemuinua bila kustahili ili awe mchungaji wetu, awe baba yetu na kiongozi wetu wa kiroho. Baba Willibrod Kibozi, kama ilivyo kwa maaskofu wengine, ameitwa na anatumwa kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu kwa njia ya sakramenti, kwa njia ya neno la Mungu na kwa njia ya ushuhuda wa maisha yake. Ndugu zangu, kazi kubwa ya askofu ni kuhubiri Injili, kumtukuza Mungu hapa duniani na kuwaonesha watu njia ya kwenda mbinguni, kuangalia roho za watu. Askofu anatekeleza utume huu akitambua kuwa Kristo mchungaji mwema ni nguzo na muhimili wa kanisa. Kwa hiyo, ili kutimiza wajibu huo mzito kiaminifu, askofu anaalikwa kujikita katika sala na tafakari ya neno la Mungu kila siku na kila wakati. Hii ndiyo nguvu yake na silaha yake ya utume. Ndugu zangu, tunaendelea kuadhimisha sherehe ya Pasaka, kiini na kilele cha imani yetu ya Kikristo. Kristo amefufuka, ameshinda dhambi na mauti. Ufufuko wake umetuweka huru na kutufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Katika somo tulilolisikia la waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 6, Mtakatifu Paulo anatufundisha na kutukumbusha bila kuchoka kuwa Mungu ni mwingi wa huruma na upendo. Huruma na upendo wa Mungu vimejidhihirisha katika fumbo la Pasaka. Mtakatifu Paulo anatuambia kuwa tukingali bado tumekufa katika dhambi, tukiwa bado wa dhambi, tukiwa katika mateka, tukiwa katika uasi, Mungu alichukua hatua. Mungu alituonea huruma na akachukua hatua ya kutukomboa, ya kutuhuisha na kutufanya hai. Kwa kutufanya hai, Mungu amedhihirisha kuwa yeye ni Bwana wa uhai. Wapendwa, Pasaka ni sherehe ya uhai. Sisi tuliokuwa tumekufa sasa tumefanywa kuwa hai. Naomba tumshangilie Kristo. Ndugu zangu, Pasaka ni mwaliko wa kuwa hai. Pasaka ni mwaliko wa kuwa hai. Pasaka ni mwaliko wa kulinda uhai na kutetea uhai, kulinda utu na heshima ya mwanadamu, kulinda na kuheshimu uhuru wa kila mtu, kulinda thamani ya familia, kulinda thamani ya umoja na uimara wa familia, kujikita kwenye malezi bora ya familia. Tunapojikita kwenye malezi bora ya familia, tunalinda uhai, tunatetea uhai. Yesu ametuambia, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Yesu ametuletea uzima, uzima wa kimungu ndani yetu. Yeye Kristo mwenyewe ni uzima wetu, ni afya yetu, ni maisha yetu. Ndugu zangu, kazi ya kanisa ni kulinda, kutetea na kuendeleza uhai wa kimungu ndani yetu ulioletwa kwetu na Kristo mfufuka. Utume huu wa kanisa wa kulinda na kutetea uhai ndio utume wa maaskofu na ndio utume wa kila mmoja wetu. Askofu na kila mmoja wetu tuna wajibu wa kulinda na kutetea huo uhai na kuendeleza uhai huu wa Kristo mfufuka katika maisha yetu. Basi ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambao tumekirimiwa bila kustahili na Kristo mwenyewe. Ndiyo maana Mtakatifu Paulo katika somo hilo anatukumbusha tena na tena kwamba Mungu alichukua hatua ya kutukomboa wakati tukiwa tumekufa, tukiwa marehemu. Tukiwa marehemu, Mungu aliamua kuchukua hatua ya kutukomboa. Na huu ndio upendo wa kweli, na hii ndiyo inayodhihirisha huruma na upendo wa Mungu. Sisi sote pia tunaalikwa kutangaza upendo wa Mungu, kuitangaza huruma ya Mungu. Ndugu zangu, tuna furaha kubwa kumpata askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Hii ni nguvu mpya, ni jembe jipya. Naomba tumshangilie Mwenyezi Mungu. Labda tunaweza kujiuliza kwa nini askofu msaidizi katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma? Ndugu zangu, uteuzi huu wa askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Dodoma umetokana na hitaji la kichungaji la Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mwenye macho haambiwi tazama. Utume katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma umepanuka sana. Kanisa linakuwa na mahitaji ya kichungaji nayo yameongezeka. Idadi ya wakazi wa Dodoma imeongezeka. Kwa mfano, wakazi wa jiji la Dodoma wameongezeka kutoka 400,000 hapa tu jiji la Dodoma, wakazi 400,000 mwaka 2012 mpaka wakazi 750,000 mwaka 2022. Kwa hiyo wakazi wameongezeka. Lakini pia idadi ya waamini wa Katoliki nayo imeongezeka. Kwa sasa ni zaidi ya Wakatoliki 500,000 na inaendelea kuongezeka. Idadi ya parokia pia inaongezeka. Mwaka 2017 kulikuwa na parokia 32, lakini sasa kuna parokia zaidi ya 53. Idadi ya mashirika ya kitawa ya kike na ya kiume ni zaidi ya 50, lakini mapadre wanajimbo pia wanaongezeka, ni zaidi ya 63. Lakini pia Dodoma ni makao makuu ya nchi, na hivi kuna shughuli nyingi za kiserikali, kijamii na kiuchumi. Shughuli hizi ili ziende vizuri zinahitaji uangalizi wa kiroho. Mtu ni mwili na roho, mtu ni mwili na roho. Kwa hiyo Unahitajika uchungaji wa karibu, uangalizi wa karibu wa roho za watu. Lakini pia taasisi mbalimbali za afya na elimu zimeongezeka kwa kasi. Ndugu zangu, kutokana na kupanuka kwa utume, Mama Kanisa kwa hekima na busara yake ya kichungaji ameona apatikane askofu msaidizi wa kumsaidia mchungaji mkuu wa jimbo hili kuu la Dodoma, baba yetu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, katika utume huu mzito, na lengo likiwa ni kuwa huduma za kiaskofu ziweze kuwagusa na kuwafikia watu wengi zaidi. Ndugu zangu, utume huu wa kiaskofu ni mzito. Taifa lote la Mungu tunaalikwa kuwaombea maaskofu wetu, lakini kwa namna ya pekee leo kumwombea askofu wetu mteule msaidizi ili awe baraka kwetu na kwa kanisa zima. Tumpende, tumheshimu, tumtie moyo, tumfariji, tumpokee na tushirikiane naye katika kutekeleza utume wake. Yeye yupo kwa ajili yetu, ametumwa na Mungu. Kama nilivyosema, ni zawadi ya Mungu kwetu wana Dodoma na kanisa la Tanzania. Sala zetu na ushirikiano vitamsaidia sana kuendelea kutoa sadaka ya maisha yake, kujisadaka. Sala zetu na ushirikiano vitamsaidia sana kutoa sadaka ya maisha yake, kujisadaka, na pia kuendelea kujimega kwa ajili ya wokovu wetu. Hongera sana Baba Askofu Mteule Wilbrod Henry Kibozi. Hongera sana Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya. Hongereni maaskofu wote. Hongereni mapadre, hongereni wana Dodoma, hongereni taifa lote la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa askofu mteule atakuja hapa altareni kwa ajili ya kukiri imani. Wakati huo maaskofu mashahidi watasimama kulia na kushoto kwa mteule.
Mimi Padri Wilbrod Henry Kibozi niliyeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni yetu ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, Ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yaliyotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la kanisa takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Sasa askofu mteule pamoja na maaskofu waliomsindikiza watatia saini ungamo hilo la imani.
Sasa askofu mteule atakula kiapo cha uaminifu.
Willibrord Henry Kibozi niliyeteuliwa kuwa askofu Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na kwa askofu wa Roma, ndiye mchungaji wake mkuu, Kristo, halifa wa Petro Mtume katika ukuu wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajali na kupigania kuwakilisha nafsi. Nitajitahidi kwa bidii kubwa kuzitekeleza kazi wa maaskofu, ya kulifundisha taifa la Mungu na kuliongoza. Hayo nitayafanya nikiunganika na kichwa cha urika wa maaskofu, nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa hierarkia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii ili hazina ya imani tuliyoipata kutoka kwa mitume itunzwe safi na kamili. Nitautunza pia ukweli ulio wa lazima kusadikiwa na kutekelezwa kimaadili. Huo ukweli nitauangalia ufundishwe na uelekezwe kwa wote kama anavyoeleza mwalimu Mama Kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi nitawaonyesha moyo wangu wa kibaba na nitatumia misaada yote mpaka waufikie ukamilifu wa ukweli Katoliki. Kwa kujiwekea taswira Kristo, kuhani mkuu wa milele, mbele ya macho yangu kama mfano wangu, nitaishi kikamilifu na kitakatifu. Tena nitautimiza utumishi wangu niliokabidhiwa jinsi hii hata nionekane kielelezo kamili cha kundi langu, niweze kuwaimarisha waamini katika njia ya ukamilifu wa Kikristo. Nitahifadhi nidhamu inayohusu kanisa kwa ujumla na nitasisitiza kwa busara yote ili sheria zote hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa zishikwe. Papo hapo nitaangalia daima ili mazoea mabaya yasijijenge, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendesha ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makleri na watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendesha utume na matendo ya huruma. Katika kutekeleza wajibu niliokabidhiwa, nitawatendea kwa upendo wa pekee mapadri na mashemasi wote, maana hao wamewekwa kuwasaidia maaskofu. Watawa waume kwa wake watapata upendo wangu wa pekee, kwa vile nao ni wasaidizi wa maaskofu. Vivyo hivyo nitajishughulisha sana kuistawisha miito mitakatifu ili mahitaji ya kiroho ya kanisa yapatikane inavyotakiwa.
Nitaitambua na kuikuza hadhi ya waamini walei, kwa maana wana sehemu yao ya pekee katika utume wa kanisa. Na nitavitunza kwa jitihada kubwa vyama vilivyoundwa kuhifadhi na kuendeshea uenezaji wa habari njema kwa mataifa. Niitwapo kwenye mitaguso na kwenye shughuli nyingine za kirika, nitahudhuria binafsi au nitaitikia mara itakiwavyo, isipokuwa kama nimezuiliwa. Wakati uliopangwa au kwa nafasi yoyote ya pekee, nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu na kupokea na kukubali maagizo na masharti yake na kuyatekeleza kwa jitihada yote. Kwa hayo yote, Mungu anisaidie na hizi Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Askofu mteule pamoja na maaskofu waliomsindikiza watasaini hati ya kiapo cha uaminifu.
Baada ya viapo hivyo wote, na tutaendelea na masifu sehemu ya kiitikizano.
Mungu anapaa kwa kelele za shangwe. Haleluya, haleluya. Bwana anapaa juu kwa mlio wa tarumbeta. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, nimekufanya ujulikane kwa watu wale ulionipa. Sasa nawaombea hao, siuombei ulimwengu, kwa kuwa naja kwako. Haleluya.
Kristo Bwana wetu na mchungaji mwema anawashughulikia wote wanaomhitaji na kuwatendea makuu kwa sababu anawapenda. Kwa furaha tumwombe Baba ambaye ametupatia Kristo awe mchungaji wetu mkuu. E Bwana.
Ee Bwana Mungu, tunakushukuru kwa kutupelekea zawadi ya Baba Askofu Msaidizi Padre Wilbrod Henry Kibozi kulitunza kanisa la Dodoma. Utusaidie tutembee upya katika imani tuliyofundishwa na watangulizi maaskofu walioliongoza jimbo hili, na sadaka ya maisha ya mtumishi wako askofu wetu ipendeze machoni pako leo, e Bwana. Yesu mwana wa Mungu, ulinyanyuliwa juu ya msalaba ili uwavute watu wote kwako. Utujalie sisi pamoja na askofu wetu mteule tuweze kuupokea vema msalaba wako katika kuishi imani yetu kikamilifu. E Bwana. Usifiwe Bwana Mungu kwa kutuzawadia mwili na damu ya Kristo kwa njia ya mitume, ili tupate nguvu na uzima kwa njia ya maaskofu wetu wote. Utupe sisi amana ya uzima huo, E Bwana. E Mungu uliye mchungaji wa milele wa waamini, wewe unalisimamia kwa hekima kuu kanisa lako na kulitawala kwa mapendo. Tunakuomba huyu mtumishi wako askofu mteule Padre Wilbrod Henry Kibozi afundishe imani ya kweli, awe kuhani wa ibada takatifu na mtumishi mwenye madaraka, E Bwana. E Mungu uliyemchagua mtumishi wako askofu mteule Padre Wilbrod Henry Kibozi awe kiongozi wetu, tunakuomba kwa wema wako akupendeze kwa ukamilifu wa matendo yake, na aunganishe katika upendo ule ule mioyo ya watu na moyo wake, ili mchungaji asinyimwe kamwe utii wa kondoo, wala kondoo wasinyimwe upendo wenye juhudi ya mchungaji. E Bwana. Uwapokee katika ufalme wako marehemu maaskofu, mapadre na watawa wote waliotoa huduma yao kwa watu wako wa jimbo hili. Uwapokee kwenye makao yako ya milele huko mbinguni. E Bwana.
Na sasa tujumulishe masifu na dua zetu kwa maneno ya Kristo tukisema: Baba yetu. Mungu Mwenyezi, utujaze furaha takatifu, utufundishe jinsi ya kukushukuru kwa heshima na mapendo kwa ajili ya kupaa kwa Kristo mwanao. Umetufufua pamoja naye huko ambako yeye kichwa chetu ametutangulia kwa utukufu, ndiko tunakotumaini kufika sisi tulio mwili wake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Na sasa itafuata baraka ya zana mbalimbali za kiaskofu.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba uzibariki zana hizi za kazi za kichungaji na za cheo cha kiaskofu, ili yeye atakayezitumia apate tuzo la utumishi wake pamoja na Kristo, kuhani mkuu na mchungaji mwema, katika uzima wa milele. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunaomba tuketi kwa ajili ya matangazo. Tangazo la kwanza, kesho misa ni kule Podium Mbwanga saa 4 kamili, lakini maandamano tutaanza saa 3:30. Basi tunaomba yule aliyeandaliwa kwa ajili ya matangazo na maelekezo ajongee hapa mbele. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi kwa niaba ya kamati ya maandalizi na napenda pia kuungana na uongozi harakia wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kuwakaribisha ninyi nyote na kwa namna ya pekee walei au wageni wote ambao tumeweza kutoka sehemu mbalimbali. Basi naomba kutoa utaratibu mdogo mara baada ya shughuli hii ambayo imefanyika hapa. Tutawaomba makundi yafuatayo waweze kujiongea kwenye eneo la Roma Complex hapo nyuma kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Ukipita barabara kule kuna jengo linaitwa Roma Complex, kuna ukumbi pale. Tutawapokea kwa ajili ya shughuli ndogo ambayo itaanza saa 1 kamili. Makundi yafuatayo tutakuja na tutaelekezwa na kamati ya itifaki pamoja na kamati ya mapokezi. Tutakuwepo na mababa askofu wote na maabate, mababa mapadre wote, watawa wote, waseminari wote kutoka jimbo la Kahama, uongozi na wageni wetu wote wa kutoka Kahama, wawakilishi wote wa kutoka majimbo mbalimbali, lakini pia wawakilishi ambao wametoka kwenye parokia zetu, vyama vya kitume pamoja na dekania kama tulivyokuwa tumeainisha, ndugu wa Mhashamu Baba Askofu mteule, wageni waalikwa mbalimbali. Kwa hiyo tutaomba, tutaelekezwa na mlango wa kupita, tutapita hapo kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tutakuwa na utaratibu wa kutoka. Lakini pia tuombe kwa mababa wote ili tuendelee kuwa pamoja. Mababa ambao hawajavaa kola, basi tuwaombe sana kwa namna ya pekee, tukiwa chini ya miguu yenu, tutumie zile ID zetu ili tuendelee kuwa pamoja tutakapokuwa tunaendelea kwenye shughuli yetu. Lingine basi tuendelee kama alivyosema baba wetu wa idara ya liturujia jimbo, tunaomba sana kwa niaba ya kamati ya maandalizi, sisi wengine wote kwa maana ya walei, muda wa kufika kesho ni saa 2:30 tuwe tumefika, na wale ambao ni wageni wetu wenye ambao wamepewa utaratibu, tujitahidi kuja hapa kanisani, usafiri wa kutuchukua utakuwepo.
Na kama kuna changamoto yoyote, tunaomba wageni wote ambao mtakuwa na changamoto yoyote mwasiliane na Baba Chancellor. Ukishindwa Baba Chancellor, basi wapo viongozi wengine ambao Baba Chancellor anaendelea kushirikiana nao. Kwa hiyo wageni wetu wote tunaomba kama utapata changamoto yoyote sehemu yoyote muda wowote, tunaomba upige simu, tutawasikiliza na tutakuja kutatua changamoto hiyo. Karibuni sana Dodoma na mjisikie mko nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.
Samahani mababa, baada ya baraka ya mwisho tutafanya maandamano na tutapitia kwenye mlango mkubwa tulioingilia. Watatuongoza watumishi. Asanteni.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Sifu Yesu Kristo. Tangazo kwa wote, wale wote wenye zawadi. Mlango huu hapa atakuwepo sister, atapokea baadhi ya zawadi, atasajili baadhi ya zawadi, ili kwa sababu kesho kutakuwa ni makundi machache tu yatakayoruhusiwa kutoa zawadi. Lakini pia tutauza vitabu vya ibada ya kesho kule Mwanga, lakini pia utauzwa misale 25,000 na misale ya Kirumi 120,000. Wageni wote watunze vitambulisho walivyopewa kwa ajili ya kesho. Kwaya, endeleeni.